Rais wetu ni muungwana. Mimi kama mnavyojua, wakati tunafanya pilka pilka za uchaguzi wa mwaka 2022 sikuwa upande wake. Nilimtandika na sikumtandika tu, nilimtandika vilivyo. Lakini ya Mungu ni mengi. Tulipokuwa tunakaribia uchaguzi, tukaja pamoja na tukaafikiana ahadi fulani, na ahadi zile zilikuwa zinamlenga mkazi wa Pwani. La kwanza ni utendakazi wa bandari ambayo ile serikali nyingine ilikuwa imempokonya Mpwani, iregee Pwani. Na kama mnavyokumbuka, wakati rais alipoapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, alipoweka Biblia na kwenda kwa kipaza sauti kuzungumza, ile kauli ya kwanza ambayo alitoa ni kwamba utendakazi wa bandari ya Mombasa uregee bandari ya Mombasa. Na uliregelea mpaka hivi leo, kila kitu kinafanyika pale. Manake ni mtu ambaye akisema amesema. Na katika makubaliano yote ni mambo ya mashamba, ambayo donda sugu. Akasema kwamba Mheshimiwa Kingi, tuombe Mungu nikichaguliwa kama rais, mashamba yenye shida Pwani ni mengi, hatuwezi kuyanunua kwa mwaka mmoja, lakini safari tutaanza. Ikiwa hatutamaliza, lakini makali yake tutayapunguza kwa kiwango kikubwa sana. Na nataka niwaambie wakazi wa Pwani, ile safari ya kununua yale mashamba kwa minajili ya kupeana makao kwa wapwani imeanza, si msemo tena, imeanza, it is being implemented. Na nikasema kwamba rais wetu ni muungwana.